Nisome hadithi ya Mtume Muhammad ambaye ameiandika Imam Ibn Majah na moja katika wanachuoni wa elimu na hadithi. Mtume alitufundisha nidhamu moja, akatuambia idha atakum karimu qaumin fakirimuhu, idha atakum karimu qaumin fakirimuhu, anapokuijieni nyinyi mheshimiwa katika jamii, mpeni heshima, mkirimuni. Na Mtume amesema karimu qaumin, yani huyo mtu huko kwao ni mkubwa, anapokuja yuko pamoja na nyinyi, na nyinyi mheshimuni. Bahati nzuri hadithi imekaa vizuri, na nieleze sababu ya hadithi hii. Alikuja pale Madina mtu mmoja alikuwa mheshimiwa kule Yaman, Jarir ibn Abdullah, maarufu kwa jina hilo. Jarir ibn Abdullah al-Bajali alikuwa hajaingia kwenye Uislamu, lakini anatoka Yaman kuja Madina katika dola ya Uislamu kwa mara ya kwanza, na hamu yake ni kuingia kwenye Uislamu. Alipoingia Jarir ibn Abdullah al-Bajali, masahaba wa Mtume na wanafunzi wa Mtume hawakutoa nafasi yule mtu akae. Ilikuwa ni mkuu huko kwao alikotokea, watu wakaziba zile nafasi. Mtume alipomuona Jarir ibn Abdullah al-Bajali ameingia na ni mheshimiwa kule kwao, akatoa kilemba chake Mtume akamtupia yule jamaa mgeni, yule mheshimiwa, akalie kile kilemba. Angalia, Mtume anatoa kilemba. Yule bwana sio kwamba alikuwa ni mheshimiwa katika maswahaba, tena mgeni, hana hadhi yoyote pale kwenye ile safu ya Mtume Muhammad, lakini kule kwao alikuwa ni mtu mkubwa sana kule anakotokea. Mtume akatoa kilemba chake atandikiwe yule jamaa akae, baada ya watu hawaachii nafasi kumpisha yule bwana. Jariri alipotupiwa kile kilemba, na yeye anafahamu anayotoa kilemba ni Mtume Muhammad, na anajua hadhi ya Mtume, na yeye hana wadhifa wowote mbele ya kiongozi wa Uislamu. Kile kilemba hakukikalia, akakichukua kilemba cha Mtume akajizungushia nacho shingoni, kisha akakiweka kwenye macho yake, kisha akakibusu. Maana yake ilikuwa ni bahati kupewa kilemba na mkuu wa dola ya Uislamu. Mimi mtu mgeni, sina wadhifa wowote, lakini nimeheshimiwa kiasi hiki. Akakibusu, kisha akamrudishia Mtume. Mtume akawageukia wale masahaba zake, akaangalia kulia na kushoto, kisha ndo akasema ya maneno niliyosema, idha atakum karimu qaumin fakirimuhu, akikuijieni mtu mheshimiwa katika jamii yao, katika vitengo vyao, mahala pao, nyinyi mheshimuni. Maana yake nini? Wengi ni tafsiri ya hadithi wanatafsiri vibaya, wanatafsiri karimu qaumi, wanaona ni mashekhe, ni sharifu, ni nani. Mtume hakusema hivyo. Karim qaum, mheshimiwa kwenye jamii. Mfano katika wazee wa mila, si kuna wazee wa mila, kuna mkuu wao katika wale wazee wa mila amekuja kuungana na nyinyi kwenye jambo lenu, yeye ni mkubwa huko. Anapokuja nyinyi mheshimuni, mkirimuni. Hapa Nabii Muhammad alikuwa anatufundisha nidhamu ya kuheshimu watu waheshimiwa wanapokuja kwenye maeneo yenu. Sasa amekuja hapa mkuu wa polisi wa wilaya. Sisi katika ikram ndio maana tumeweka leo viti huku, maanake kule kwao wamezoea viti, au sio bwana? Mheshimiwa, unaweza kukunja miguu Kwa kule kwao wanavyokaa ni hivi. Kwa hiyo na sisi tukaona tuweke viti, tuheshimu na tumkirimu, kwa sababu ni mheshimiwa katika jamii yetu, katika jamii ya usalama katika taifa letu. Tuko naye hapa pamoja na safu yake. Hii ndo hadithi ambayo nimeanza nayo katika kuonyesha kwa nini tumefanya hivi, na pia nimeonyesha nidhamu ya Mtume Muhammad katika kuheshimu watu ambao ni waheshimiwa kwenu, waheshimuni. Useme huyu sio katika sisi, mbona hapa ni msikitini, mbona. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha nidhamu hiyo kumheshimu Jarir ibn Abdullah al-Bajali, na bwana yule baada ya pale akaingia kwenye Uislamu na akawa sahaba mzuri kwenye Uislamu, na jamii yake kule Kwa namna alivyoheshimiwa mheshimiwa wao, wote walimfuata yule bwana kuona kwamba kule alikokwenda kiongozi wetu kuna nidhamu, kuna heshima kubwa sana.